Amefanya Mungu.
Umeona? Akamwambia hivi, mimi lakini sizai.
Maskini. Kaenda moja kwa moja, hajataka kupata aibu.
Ehe, kamwambia ehe, mimi sizai. Mwanaume akamwambia mimi na watoto wangu na mimi pia sitaki kuzaa. Na mimi pia sitaki kuzaa. Lakini mimi nimekupenda.
Nimekupenda.
Basi namna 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 piko ile ile aliyoichora ndo
Hamza hakaza
Ndio ile ile
pike ile ile akafunga ndoa.
ya
Tumekaa kidogo, kuna mtu ananambia, shoga yangu, mimi nilivyosikia mjamzito nikajua ni wewe, kajua ndio mimi, majina yamefanana. Nikamwambia aka, mimi sio mjamzito. Basi mjamzito. Nikamwambia kweli? Nikanyanyua simu, dadangu, kuna moja mbili tatu, akasema eh. Kukaa kidogo, nimeenda mwenyewe Muhimbili kumuona. Kajifungua mtoto na mtoto sasa hivi mkubwa, anasoma form 3.
Watesi walidhalilika,
Umeelewa? Mwanaume akamwambia nakuta
alipata mwingine baada ya huyo.
mtoto pacha mbili ziliharibika. Akamwambia hivi, mwanaume akamwambia nakutaka wewe usiyezaa.
Maskini.
Nakutaka wewe usiyezaa.
Namna hakadha.
Na mwanaume akapelekewa salamu, huyo uliyemuoa hazai, akaambia ndo ninamtaka kwa sababu mimi nina watoto.
Hazai.
Mungu si mjomba wa mtu.
sio
Wala si mzee Mkumba.
Umenielewa? Dada wa watu ana mtoto mkubwa
akapita naye sasa
Yuko form 3.
yuko form 3. Na huyo mtoto ziwa akaja kuachia kwangu. Yaani ile nikasema Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Namna hakadha.
Na huyo mtoto ziwa alikuja kuachia kwangu. Na tukitaka tumlete hapa kwa ushuhuda tutamleta.
Mtoto aliachezea kwako,
Mtoto aliachia ziwa kwangu, mama mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama ulivyosema,
Aziza mnafiki.
haya maisha tuliokuwa nayo jamani, familia ya mume, ndugu wa mume, wakati mwingine mpunguze kizaka, mnachangia kwa asilimia kubwa watu
wanachangia muda mwingine.
Hata ndugu wa wanawake haujawahi kukutana na hiyo?
kutokushika ujauzito. Ukimwona ndugu wa mwanamke
Yaani kuna ndugu mimi kuna story hiyo, kuna ndugu wa mwanamke.
huyo ndugu wa mwanamke sambusa.